Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuwasaka, kuwakamata na kuwafungulia mashtaka ya uhujumu uchumi wote waliohusika na kuiba nyaya za umeme Bumbwisudi. Dr. Mwinyi ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari huko Ikulu mjini Zanzibar.
Sasa leo nataka nitoe agizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa watu wasakwe, wakamatwe, wapelekwe mbele ya sheria kwa kosa la uhujumu uchumi, kwa sababu wao wamechukua nyaya chache pale, lakini wananchi wengi wanakosa maji. Wao wanachukua nyaya chache pale, lakini mji mzima unakuwa giza. Hawa ni lazima sasa tupigane vita hivi vya uhujumu uchumi. Na natoa agizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama, hususan hizi idara za SMZ, kuhakikisha maeneo haya nyeti kama ya maji na umeme sasa yanalindwa na vyombo hivyo badala ya ulinzi wa kawaida. Kwa kweli hali hairidhishi. Nimesikitika sana kusikia watu wamekwenda kuchukua nyaya ambazo ndio zinatoa umeme kwa pampu za kuleta maji katika mji mzima.
Dr. Mwinyi pia amewatoa wasiwasi wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo kuwa hawataondoshwa katika maeneo yao ya kufanya biashara baada ya kufanyika kwa maboresho.
Kwa wale ambao wapo pale na ambao wameombwa kupisha ujenzi, ni kwamba wasiwe na wasiwasi. Wao watapewa kipaumbele cha kwanza mradi huu utakapokuwa umekamilika, kabla ya wengine ambao sasa hivi hawako pale, kwa sababu kumekuwa kuna minong'ono ya kwamba pengine wataondolewa, watakuja wengine wapya, wao watakosa nafasi. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Lengo letu ni mji ujengwe upendeze, maduka yawe ya kisasa, mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri, lakini tunazingatia wale wote waliokuwepo kupewa kipaumbele cha kwanza kabla wengine. Hiyo ni hali itakayokuwa si Darajani peke yake. Katika soko la Mwanakwerekwe ni hivyo hivyo, soko la Jumbi ni hivyo hivyo, Chuini ni hivyo hivyo. Watapewa kwanza wale waliokuwepo nafasi kabla ya kuingia wengine. Lakini wala hakuna shaka, kwa sababu nafasi yani majengo yanayojengwa yanakuwa makubwa sana kuliko idadi ya waliokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo wasiwe na shaka yoyote, wataweza kupatiwa maeneo hayo.
Aidha, Mheshimiwa Rais amezungumzia suala la ukarabati wa nyumba za Mji Mkongwe na kuwataka watu wenye uwezo kuzikarabati nyumba zao.
Mji Mkongwe ni urithi wetu na lazima tujivunie na lazima tuutunze Mji Mkongwe. Mji Mkongwe una zaidi ya miaka 100. Ili vizazi vyetu vijavyo, ili tuweze kwenda miaka 100 mingine, lazima nyumba zile zifanyiwe marekebisho, matengenezo makubwa. Kwa hali ambayo nyingi ya nyumba zile zinazo kwa sasa haziwezi kufika miaka 100 mingine. Ndio sababu tukaamua kwamba wawekezaji au wananchi wenye uwezo wa kuzitengeneza zile nyumba wazitengeneze. Serikali haina nia ya kumuondoa mtu. Serikali ina nia ya nyumba zitengenezwe zisiendelee kuanguka.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amewaapisha wateule wake aliowateua hivi karibuni akiwemo Jaji Aziza Idi Suedi, Dr. Said Seif Mzee na Dr. Rahma Salim Mahfudh. Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.